Toka kuomba Mungu amefanya. Mwambie Mungu asante. Ninachotamani ni kukuona wewe. Fungua kinywa chako. Hili ni kongamano la maombi. Hapa ni maombi, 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 maombi mpaka mwili wako utakubali. Hapa ni maombi, maombi. Tena iambie na nafsi yako, hapa ni maombi, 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 maombi. Mwambie Bwana, nafsi yangu inataka kukuona wewe. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenipa fursa ya kukuona. Hayo ni maombi ya kiimani. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umenipa fursa ya kukuona katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru wewe, umetupa fursa ya kukuona, umetupa fursa ya kukuona Bwana, umetupa fursa ya kukuona huko utukufu wako e Bwana ambao unatokeza huko utukufu wako e Bwana ambao unatokeza kwenye maisha ya watoto wako. Ahadi yako ni kweli na neno lako ni kweli. Baba, tunakutukuza. Iko nguvu ya kibali unaiachia kwenye hizi familia. Hakuna mauti mwezi wa tatu, hakuna magonjwa kwenye familia, hakuna magonjwa yatakayozuia hizi familia, hakuna mauti kiuchumi, hakuna mauti kwenye maono ya watoto wako. Kando robo sana rabako rabasaya, hiyo mipango imeharibiwa, ile mipango ya kuzimu imeharibiwa kabisa, imeharibiwa kabisa. Zile roho za mauti zimeharibiwa, vile vyanzo vya uharibifu vimeharibiwa. Oh, machukizo yameondolewa. Mwambie Bwana asante, ninakuadhimisha wewe. Kila kitu kimeharibiwa, kila kitu kilicho kibaya kimeharibiwa. Hiyo mipango ya kuzimu haitasimama, haitasimama. Mwezi wa tatu ni mwezi mpya, miezi inayokuja imefunikwa na kibali. Haitasimama, haitasimama. Mipango ya kuzimu haitasimama kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye kanisa, kwenye maisha yako. Mipango ya wachawi haitasimama, imeharibika kabisa, imeharibika kabisa. Yule malikia Jezebel ameshushwa, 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 ameshushwa. Huyo malikia wa kuzimu anashushwa kwenye familia yako, ameshushwa chini, ameshushwa chini, ameshushwa chini. Shukuru Bwana, ameshushwa chini. Hatazuia vitu vya Mungu ndani yako, hata kulevya, hata kulevya kwa mvinyo wa ukahaba. Ameshushwa, ameshushwa, ameshushwa. Hizo roho za majoka zimepondwa vichwa vyao, zimeharibiwa, zimeharibiwa. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, Yesu ameshinda. Nasema Yesu ameshinda, nasema Yesu ameshinda. Kanda rabasa, kanda rabasa, manda rabasa. Anza kuona uzima ndani yako, anza kuona baraka ndani yako, kwa kuwa laana zinashindwa. Oh, giza linatoweka, nuru inakusukia, utukufu wa Bwana unakusukia. Kando robo sandarapakora risandarapako, mashimo ya kuzimu yameshindwa, mashimo ya wachawi yameshindwa, mashimo ya magonjwa yameshindwa, nuru inakusukia. Kando robo sikiliandarabasa. Endelea, endelea kidogo. Ni Bwana anaonekana kwenye maisha yako, ni Bwana anaonekana kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuzimu wanashangaa, ulimwengu wa roho wanashangaa, wachawi wanashangaa, mapepo yanashangaa. Yule aliyesema hawezi kuomba ndiye anaomba sasa, ndiye anaomba sasa, ndiye anaomba sasa. Yule aliyesema watamzuia ndiye anaomba sasa. Mageti yanafunguka, kuta zinapasuka, milango ya shaba inafunguka, milango ya shaba inavunjwa. Oh, kwa maombi, kwa maombi, malaika wanaongezeka kwenye maisha yako, malaika wanaongezeka kwenye familia, majeshi.
Ya malaika yanaongezeka, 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 yanaongezeka. Hao malaika wa vita, hao malaika wa uponyaji, hao malaika wa baraka wanaongezeka. Kandarobosa. Jesus, Jesus. Oh. Yes. Oh. Oh.
Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu,
Yes, Lord.
nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu.
Kandarabasa.
Nina historia maalumu, wewe ni chemichemi ya uzima. Si mara ya kwanza kunitoa katika hayo magumu, nina ushuhuda ni zaidi ya mara moja. Bwana, wewe ni mwaminifu.
Amen.
Nina historia maalumu, wewe ni chemichemi. Si mara ya kwanza Bwana wewe kunitoa katika magumu.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Nina ushuhuda, nina ushuhuda, wewe ni mwaminifu Bwana. Nina historia, historia, historia. Wewe ni chemichemi, chemichemi ya uzima. Sio mara ya kwanza Bwana kunitoa katikati ya magumu. Nina ushuhuda, nina ushuhuda, nina ushuhuda. Wewe ni mwaminifu, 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 mwaminifu. Yesu, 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 Yesu. Maji, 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 maji ya uzima, ya uzima, ya uzima, ya uzima, ya uzima, maji ya uzima, maji ya uzima.
Amen. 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 Nataka niseme neno la Bwana kwa muda mchache, alafu tunaingia tena kwenye maombi. Hili ni kongamano la maombi, nguvu ya kibali Kabla hatujaingia kwenye hayo maombi, kwa sababu tunataka ufanyike msako wa kutosha. Tunaenda kumuomba Mungu sana hapa dakika chache zijazo. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo kama hauna bahasha, sijajua bahasha kama zipo nyingine, ili angalau wale ambao hawana waweze kupata. Ziko wapi? Ziko bahasha? Kuna mtu hajapata bahasha? Kibali cha utukufu wa Mungu, watu wa Mungu, haiji tu kwa kuwa unakiomba, lazima uitike. Na wito wa kwanza ni kukubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kutengeneza mahusiano yako na Mungu aliye hai. La sivyo utakuwa na temporary measure. Utakuwa na suluhisho la muda mfupi tu ambalo haliwezi kudumu milele. Maisha ya wokovu ndani ya mtu ndio yanayodumu milele na kuleta vitu vya Mungu ndani yake. Kwa hiyo kabla sijaendelea na somo jioni ya leo na kuingia kwenye yale maombi mengine, hali yako ya kiroho ikoje? Swali la kwanza, je, umeokoka? Na swali la pili, kama umeokoka, maisha yako ya kiroho yanaendeleaje? Yanaendeleaje? Hakuna mbadala wa wokovu. Huduma wala kipawa haiwezi kuwa mbadala wa wokovu. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote hata kama hajaokoka. Nimeshakutana na shuhuda nyingi za watu wengine walianza kumtumikia Mungu lakini walikuwa hawajaokoka. Ila Mungu alikuwa akiwatumia vizuri. Wale wengine na ngoja nikupe tu kidogo unaweza ukaelewa. Kuna wengine walipokuwa wanasikia nyimbo za miaka ya 80 na 90 na kitu, walikuwa wakiokolewa na zile nyimbo. Lakini ukienda kumtafuta mwalimu aliyetunga unaweza kukuta hata wokovu haukuwemo. Lakini Mungu aliwatumia watu pamoja na kwamba hawakuokoka. Habari ya utumishi na wokovu ni vitu viwili tofauti. Wokovu sio mbadala wa maombi, wala wokovu sio mbadala wa kitu chochote kile. Wokovu unajitegemea. Na ninasikia ndani ya roho yangu kuupa mwaliko huu katika Roho Mtakatifu kwamba siku hizi ni siku za mwisho. Nguvu yoyote ya kibali utakayoipokea haiwezi kudumu kama haina mahali, haina kitu kinachobeba hayo maisha. Wokovu, mahusiano yako na Mungu. Jitafakari sasa kwa sekunde mbili. Yesu akija hapa saa hii, unaenda mbinguni? Yesu akitokea hapa sasa hivi, Yesu akitokea hapa sasa hivi kwamba nimekuja kulinyakua kanisa langu, wewe utanyakuliwa? Jiulize haya maswali ya msingi sana. Na wewe utanyakuliwa kweli? Au kuna mahusiano ya kina kati yako na Bwana yalishaharibika? Au wokovu wako umeutelekeza? Uliacha kutembea kwa imani, ukaruhusu imani yako ikashambuliwa na kuharibiwa, alafu ukabadilisha mtazamo wako, ukaanza kutafuta vitu vya Mungu, ukamweka Mungu pembeni. Kila kongamano uliloenda ulihitaji tu uponyaji, ulihitaji tu kufunguliwa, ulihitaji tu baraka, na saa nyingine ulihitaji hata nguvu ya Mungu ya kukusaidia kwenye mambo yako. Lakini swala la wokovu na mahusiano yako na Mungu binafsi. Yesu akitokea hapa saa hii, unaenda? Yesu akitokea hapa saa hii kulinyakua kanisa lake, unaenda? Na inawezekana unayo taa lakini haina mafuta. We ni bibi, ni mwanamwali kabisa, umeokoka, lakini mafuta hamna. Umetelekeza mahusiano yako na Roho Mtakatifu, umekimbizana na vitu vingine kabisa.
Bwana atakapokuja ndio utaanza kutafuta, ngoja nikatafute mafuta, alafu itakuwa hakuna tena. Swali la msingi, Yesu akitokea hapa pamoja na maombi yako na utumishi wako, unaenda wewe ile mbingu ya watakatifu, unaenda. Hii sio toba ya kuhitaji vitu, wala hii si toba ya kufungua mlango wa Bwana kwa maana ya Bwana akusaidie kwenye ugonjwa. Unajua Mungu anaweza akamponya kila mtu. Tulikuwa mkoa wa Mara kule kwenye kongamano kama hivi, ilikuwa ni semina tu ile, ilikuwa sio ya mfungo kama hii. Watu wamejaa, lakini kuna Waislamu walikuwemo mle ndani, na wakawa wanaombewa na wakaanza kushuhudia kwamba Mungu amegusa maisha yao kabisa. Wengine wakaingia mpaka kwenye grupu letu la mafundisho, Waislamu kabisa. Kwa habari ya Mungu kukuponya ni tofauti na wokovu, wala habari ya Mungu kukutumia ni tofauti na wokovu. Yesu akija hapa leo, utakuwa mwanamwali mwenye busara au mpumbavu ambaye alipewa fursa nyingi za kutengeneza, lakini alizitelekeza. Akalinda heshima yake, akalinda uzoefu wake. Nakupa mwaliko kwa unyenyekevu sana kabla sijaendelea kufundisha. Roho Mtakatifu, kuna watu hapa anataka watengeneze mahusiano na yeye. Anataka aanze kuweka kikao na wao. Anataka ayabebe maisha yao. Lakini lazima kwanza wamfungulie nafasi. Wamwambie Bwana, tunakukaribisha kwa upya. Tuko tayari utuokoe tena. Utujenge tuwe wako. Kwa nakwambia kwa unyenyekevu sana. Usije ukawa kama yule Farisayo aliyeenda mbele za Bwana akasema mimi nafunga. Akatokea mmoja akawa anajipiga kifuani akasema, Bwana, sistahili kabisa hata kuinua macho yangu. Mimi ni mtu mwovu, mimi ni mwenye dhambi, sistahili. Yesu anasema huyu wa pili aliondoka akiwa amekubaliwa. Na nikwambia aina ya kibali ambacho Mungu anakupa bila jitihada zako binafsi hakiingii kwa watu ambao wana kiburi cha uzima au kiburi cha kiroho au wamejikinai. Kuna watu wamejikinai na mambo ya kiroho, wanafikiri Mungu ni mjomba, wamejikinai, wameyazoea mambo ya kiroho, hawana hofu ya Mungu, hawana uchaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananihimiza hapa. Huu ni mwaliko wa Roho Mtakatifu. Yes. Kabisa. Haya. Nakupa hiyo fursa. Nimeongea mengi. Unasema, mwalimu, mimi nataka kutengeneza. Hata Yesu akitokea saa hii hapa, niende pamoja naye. Simama, njoo hapa mbele. Nazungumza kitu nilichosikia rohoni. Kuna watu Roho Mtakatifu anawapa mwaliko. Nisogezee hii madhabahu pembeni. Nasema mimi nataka kutengeneza. Usijiangalie ulivyo. Unaweza ukawa mtumishi, unaweza ukawa umezoelea mambo ya kiroho, lakini Mungu ana, alafu Yesu anakuja ukaachwa. Kuna faida gani? Na ninavyoongea hivi, kuna watu Roho Mtakatifu anakusemesha na anakuonyesha kwamba wewe utabaki. Huu ni mwito mtakatifu wa Roho Mtakatifu. Ukiwa unasikia, nyanyuka tu kwa miguu yako, wala huhitaji kunyosha mikono. Ni maamuzi ya ndani. Jana nilikufundisha watu wengi wamefeli kwenye maamuzi sahihi, na haya pia ni moja ya maamuzi sahihi. Unasema nini ndani? Kitu gani kinakurudisha nyuma, mtu wa Mungu uliyeko hapa mbele na uliyeko nyuma? Kitu gani kimekutenga na Bwana?
Haya maombi, utaona tu kinachotokea ndani ya moyo wako. Hakikisho la wokovu, na hilo linaletwa na Roho Mtakatifu. Hakikisho la kwamba Bwana yuko pamoja nawe linaletwa na Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu, ishara ya kusalenda. Ningeweza kukuambia upige magoti, ndio maana nimekuambia inua mikono juu. Kwa ishara ya kunyenyekea, badala ya kupiga magoti umeinua mikono juu kumwonyesha Bwana, nimekubali, nimekubali, nimesikia wito wako, nimekubali. Wewe ni mchombo cha Bwana, hautarudi nyuma tena. Nasema adui hana nguvu ya kukurudisha nyuma kuanzia leo. Wewe ni chombo cha Bwana. Huu ni mwito wa Roho. Kuna historia inabadilika ndani yako kuanzia sekunde hii. Hautakuwa mateka wewe. Giza haliwezi kukuzuia wala kukuharibu. Na kila kilichokuwa kimenajisika kwenye maisha yako kinapokea uhai, kinapokea upya. Funika macho yako. Fuatana na mimi maombi haya, usiogope. Wengine mnapokiri namna hii, kuna nguvu ya Mungu itapita ndani yako kama operation. Kuna nguvu ya Mungu itapita huko ndani kama operation. Inaondoa kila kitu ambacho kimetoboa tundu kwenye nafsi yako. Kuna aina ya uovu huwa inatoboa tundu kwenye nafsi. Kwa mfano, mtu akianguka kwenye zinaa, sio tu anafarakana na Mungu, lakini tundu linatobolewa kwenye nafsi yake. Nataka niwahakikishie, kwa kuwa umekuja mbele za Mungu kwenye Agano Jipya, akisamehe anasahau, na kile kipawa hakijaondoka ndani, wala kalama haijaondoka ndani, wala huduma ambayo Mungu aliweka haijaondoka ndani. Kinachofanyika hapa ni mahusiano yako binafsi na Roho. Hata akikukuta sokoni, Yesu atakubeba. Hata akikukuta kazini, utapaa naye. Hata akikukuta kanisani, utapaa naye. Kwa Mungu anaweka utakatifu ndani yako. Nyanyua mikono yako, fuatana na mimi maombi haya. Kuna mtu hapa hajawahi kuokoka kabisa, amefika hapa mbele. Kama hujawahi niambie. Kuna mtu hajawahi kuokoka hapa? Wote tuliwahi kuokoka? Kama uliwahi kuokoka sema ndio. Okay. Haya, nazungumza juu ya mahusiano. Hii toba inafungua nyakati mpya kwenye maisha yako. Utashuhudia, sijui unatokea kanisa gani, lakini utaenda kushuhudia. Kuna nyakati zinafunguka kwenye maisha yako. Toba hii ya kimahusiano na Mungu. Fuatana na mimi. Ukijisikia na wewe kukiri, kuomba pamoja na walioko mbele, hatukuzuii. Hata kama umeokoka unaweza ukasimama pia ukaomba, wala sio dhambi, wala sio kosa. Ni hakikisho tu la Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukasimama mahali ulipo, ninapoongoza hawa watu, unaweza mkasimama tu kanisa la Mungu. Ukisikia kuomba, lakini husikii, unaweza ukanyamaza pia. Haya, fuatana na mimi maombi haya. Sema, E Mungu Baba. Paza sauti yako uliyeko mbele. Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia sauti yako juu ya wito wa matengenezo katika mahusiano mimi na wewe, ili Yesu ukija leo uninyakue. Unajua dhambi zangu. Mwambie, unajua dhambi zangu, unajua makosa yangu. Pamoja na kwamba uliniokoa, nimeitumia neema hii ya wokovu vibaya sana. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Ninafungua moyo wangu, ingia ndani yangu Bwana, unipe maisha mapya, unitakase kabisa, unitenge mbali na maovu na dhambi.
Na makosa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninafungua moyo wangu. Ingia ndani yangu Bwana kwa upya kabisa, yatengeneze maisha yangu kwa upya kabisa. Niondolee e Bwana dhambi zote, makosa yote, yasiwepo, yasiwepo kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, mimi ni wako, niokoe e Bwana. Mimi ni wako, niokoe e Bwana. Jina langu lisifutwe kabisa kwenye kitabu cha uzima, bali liandikwe tena na tena kwenye kitabu cha uzima. Nifanye kuwa miongoni mwa watu utakaowanyakua siku utakapokuja Bwana. Yalinde maisha yangu kuanzia leo, yaongoze maisha yangu. Nipe moyo wa ibada, nipe moyo wa kukucha wewe, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniondolea kila aina ya makosa na kila aina ya dhambi. Asante kwa kuniondolea hizo hatia na hukumu ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Sasa nataka umshukuru Mungu, ndio imekuwa hivi. Yaani umesamehewa. Alafu sikia maombi nitakao kuombea wakati unamshukuru Mungu. Na kule nyuma tumshukuru Mungu pamoja na wenzetu. Ndio imetokea hivi. Mwalimu, ndio imetokea, ndio imetokea. Ndio imetokea. Wewe inua tu mikono yako, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ile nguvu ya uasi imeondolewa kabisa. Hawatajihukumu tena. Na yaondoa hayo majeraha kwenye mioyo katika jina la Yesu aliye hai. Ule ujasiri uliokuwa umeondoka unarejeshwa ndani yako sasa katika jina la Yesu aliye hai. Ugongwe muhuri mpya wa Roho Mtakatifu. Nguvu yoyote iliyokuwa inakusukuma kumkosea Bwana, toka kwenye umoyo, toka ndani ya mtu huyu, toka kwenye akili, toka kwenye fikra, toka kwenye mawazo, toka kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu katika ulimwengu wa roho iliyokuwa inafuatilia maisha yako kukurudisha nyuma, kuanzia sasa toka kwa jina la Yesu. Kiachie hiki chombo cha Bwana, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwenye nafsi, toka kwenye moyo, toka kwenye fikra, toka kwenye mwili, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ugongwe muhuri sasa wa Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa usirudi nyuma tena. Unagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu na nguvu za Bwana zinaingia ndani yako, zinasafisha kila kitu kisicho cha Bwana, kinaondoka kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya msamaha na urejesho kwenye maisha yako kuanzia tarehe ya leo. Pokea hii nguvu ya msamaha. Yes. Pokea hii nguvu, pokea uwezo, pokea hii nguvu. Fire in Jesus, fire in Jesus, fire in Jesus. Kuanzia leo, kuanzia leo, mweke mkono kifuani. Kuanzia leo, you will never be the same. Hautarudi nyuma tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hukumu haitakaa ndani yako kwa damu ya Yesu. Mapepo na nguvu za giza sio sehemu yako tena. Roho ya uasi haitatawala maisha yako tena.
In Jesus name. In Jesus name. Mungu anayageuza maisha yako kuanzia leo. Kuanzia tarehe ya leo. Nasema kuanzia tarehe ya leo, pokea nguvu ya msamaha na hakikisho la Roho Mtakatifu ndani yako. Power in Jesus. Power in Jesus. Power in Jesus. Mandarabasha. Mweke mkono kifuani, mweke mkono kifuani. Kuanzia sasa unagongwa muhuri wa Roho. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mtumishi wa Bwana kuanzia sasa. In the mighty name of Jesus. Power of the Holy Spirit. Kuanzia leo pokea hii neema. Pokea urejesho. Pokea kuwa huru nafsini. Pokea ujasiri tena. Kamtumikie Bwana. Kipawa chako kipokee mafuta. Huduma yako ipokee mafuta. By the blood of Jesus. Power of Holy Spirit. Kuanzia leo. Yes, umegongwa muhuri. Umegongwa muhuri. Umegongwa muhuri wa Roho. Umegongwa muhuri wa Roho. Hauwezi kuwa mateka tena. In the mighty name of Jesus. Kuanzia leo umegongwa muhuri wa Roho. Fire in Jesus. Hakuna roho ya uasi. Hakuna kurudi nyuma tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna kurudi nyuma. Nguvu ya ushawishi kutoka kuzimu haitakushawishi tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu unatengwa na hiyo nguvu. Unatengwa na hiyo nguvu. Unatengwa na hiyo nguvu. Unatengwa na hiyo nguvu kwa damu ya Yesu. Pokea nguvu ya uzima katika roho. In Jesus. Pokea mama yangu hakikisho la Roho Mtakatifu. Mashaka yanaondoka kwenye moyo wako na kila kitu kinaondoka kwenye maisha yako. Kuanzia sasa pokea hakikisho la Roho Mtakatifu. Bwana anayatengeneza maisha yako. Wewe ni chombo kipya kabisa. By the blood of Jesus. Hakuna maagano yatakayosimama kwako nje ya agano la damu ya Yesu. Ninakutangazia sasa katika jina la Yesu aliye hai, kuwa uhuru kabisa. Pokea uhuru wa nafsi kwa jina la Yesu. Kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo, ninafuta kila alama kwenye maisha yako, kila alama ya adui, kila alama ya uasi, kila alama ya giza. Wewe ni chombo cha Bwana. Kuanzia leo unawekwa alama ya Kristo. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, kuanzia tarehe ya leo, hakuna nguvu ya kukurudisha nyuma tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umetengwa, umetengwa na uharibifu, umetengwa na kurudi nyuma. By the blood of Jesus. Yes. Wewe ni chombo cha Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Yes. Uwe huru kwenye maisha yako. In Jesus name. Jesus name. Imekuwa watu wa Mungu. Imekuwa mama. Hongera sana. Hongera mtumishi. Hongera mtu wa Mungu. Binti, hongera sana. Hongera sana. Historia imebadilika. Kwenye paji la uso wako hakutakuwa na alama hiyo tena. Unapewa alama ya Kristo kuanzia leo. Ulimwengu wa roho unanisikia ninachosema? Huyu amepewa alama ya Kristo, amepewa alama ya Kristo. Hiyo alama kwenye paji la uso wake haitakuwepo tena. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hakuna agano la kuzuia. Kuanzia sasa ninapotamka kwenye hii madhabahu, kwa mamlaka na neema ambayo Yesu amenipa, kuanzia leo nafuta hiyo alama. Hamtamloketi tena, hamtamuona tena, hamtampata tena kabisa kabisa. Kuanzia sasa katika damu ya Yesu, pokea alama mpya, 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 pokea alama mpya kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu aliye hai, uwe huru kwenye maisha yako kabisa. Jina lako nani wewe binti? Nani? Tumwamini, imeshakuwa binti. Sawa. Imeshakuwa. Usiwe na hofu tena. Usijihukumu kwenye maisha yako. Imeshakuwa. Mtumishi wa Mungu, imekuwa. Nyakati mpya zinafunguka kwenye maisha yako kabisa. Umenisikia? Imekuwa. Yes. Akae pale. Ehe. Haya, mimi nilikuwa siombei watu, nilikuwa naombea wanaookoka. Weka mkono kifuani. Giza linalotawala maisha yako binti, kwa mamlaka niliyopewa. Giza, mnanisikia kwenye ulimwengu wa roho? Ninyi roho mnanisikia eh? Ninawaambia kuanzia saa hii ninapoongea hapa kwenye madhabahu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafsi iwe huru kwenye maisha yake kuanzia sasa. Mhudumu, mguse hapa nitakapokuonyesha. Mguse wewe kwenye kichwa, kwenye kifua chake. In the blood of Jesus. Kuanzia leo Mungu aijaze kiu yako. Ninakufungua binti. Ninakufungua. Ninakufungua. Ninaifungua nafsi yako. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Yes. Kaa hapo lisikilize neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena kwa mzigo hapa, watu wa Mungu. Fungua Warumi 15:30 mpaka 32. Warumi 15 mstari wa 30 mpaka 32. Warumi 15 mstari wa 30 mpaka 32. Fungua kitabu cha Warumi 15 mstari wa 30 mpaka 32. Warumi 15 mstari wa 30 mpaka 32. Maandiko yanasema, ndugu zangu na wasii kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho, jitahidini pamoja nami katika maombi yenu kwa ajili yangu mbele za Mungu, kwamba niokolewe na wale wasioamini katika Uyahudi, na tena huduma yangu niliyo nayo huko Yerusalemu ikubalike kwa watakatifu, nipate kufika kwenu kwa furaha kama apendavyo Mungu, nikapate na kupumzika pamoja nanyi. Haleluya. Haleluya. Huyu ni Paulo mtume, amejaa Roho Mtakatifu, ana nguvu za Mungu, ana upako, ni mtumishi wa Mungu mzuri. Lakini angalia, akiwa anaomba akagundua kuna kitu Mungu amenipa, ni huduma, lakini wako wauaji, nao wauaji ni Wayahudi wasioamini. Wauaji. Sasa hao wauaji wamegawanyika pande mbili. Wengine ni wauaji wa kitu cha Mungu, lakini wengine ni wauaji wa uhai wako kabisa. Yaani wako pale kukuua kabisa wewe binafsi. Ni wauaji wa maisha yako kabisa, wa kuondolea uhai. Sasa unaposoma hapa, Paulo huyu ambaye alikuwa ni prayer warrior, shujaa mwombaji, amejaa neema na upako, amejaa Roho Mtakatifu mpaka anamiminika, amejaa uwezo. Lakini wakati huu analiambia kanisa, anasema nawasihi ndugu zangu, nawasihi, jitahidini pamoja nami, jitahidini pamoja nami, jitahidini pamoja nami. Nikakwambia lile neno jitahidini pamoja nami, maana mfanye zaidi ya vile mmezoea kufanya. Kwa kama nahitaji kuomba, maana yake muombe zaidi ya vile mmezoea kuomba, kwa sababu ya ajenda nzito nilizo nazo. Jitahidini pamoja nami, msiniache peke yangu. Kwa lugha nyingine, shikamaneni nami, tuombe kwa kiwango ambacho hatujawahi kuomba. Kwa nini? Una ajenda ngapi? Anasema ajenda ya kwanza, Kuna watu Wayahudi ambao wanatafuta kuniua, niokolewe nao, niokolewe mikononi mwa Wayahudi wasioamini. Wayahudi wasioamini. Afu jambo la pili anasema huduma yangu iliyoko Yerusalemu ikubalike mbele ya watakatifu. Sasa nakuuliza swali, huduma ilikuwa ya nani? Ya Mungu. Watakatifu ni wa nani? Ni wa Mungu. Lakini anasemaje? Huduma yangu ikubalike. Maana yake anazungumza juu ya kibali, kwamba haijalishi nina upako kiasi gani, kama sina kibali, hiki kitu cha Mungu hakitafanikiwa. Sasa pale amezungumza kwa habari ya huduma, lakini sikiliza, Mungu haweki tu huduma, Mungu ameweka vipawa mbalimbali. Kuna familia niliwahi kwenda, niliwahi kuitwa familia moja mkoa fulani. Tulikuwa tumeenda kufanya maombi mkoa mbali kabisa huko. Tukafika kwenye ile familia, wanapitia vitu vigumu sana. Kuna mikoba mpaka imeachwa kwenye ile familia. Wale wanaompenda Yesu wanapitia mapito mazito. Kulikuwa na mke mmoja wa daktari kwenye ile familia, amefungwa miaka 20, hawezi kuzaa mtoto, alimzaa mmoja tu. Yale maroho ya familia yanakula mtoto kabla hajazaliwa. Alafu ile familia unaona wanavyofanya ibada ni kama wamekata tamaa. Baadaye nikaanza kufuatilia historia yao, walikotoka mpaka wamefika huko. Wakati ninafuatilia, angalia kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia. Nikaanza kuambia ile familia, tulikuwa na watenda kazi kwenye huduma yetu. Na nakumbuka kipindi kile tulikuwa tumetokea Morogoro kwenye mkesha wa FPCT, kanisa la Free Pentecostal Church. Tukaunga kwenda huko kaskazini. Wakati tunafanya ile ibada, Roho Mtakatifu akaanza kunielekeza wakati familia inaongea mambo yanayopitia. Nikawaambia, angalieni, kwenye familia yenu kuna kitu cha uongozi. Ndio maana babu zenu walipohama, walipokuja kwenye eneo hili, wakapewa nafasi, wakapewa na uongozi, wakapewa, lakini wakawa wanashirikisha nguvu za giza na miungu. Hii ni ishara kwamba kuna kitu cha kiongozi ila kimefunikwa, cha uongozi ila kimefunikwa. Lakini ile familia ilikuwa inapitia kwenye changamoto sana ya kiuchumi. Mwalimu, nataka kuongea nini? Nataka nikuonyeshe Mungu kwenye kila familia kuna kitu ameweka. Yaani kwa watoto wako wale wale unaowachukulia kawaida, wengine hata wamevurugika sana, mwingine unamuona kama vile ni malaya, mwingine unamuona kama vile mlevi, lakini kuhakikishia hakuna familia isiyokuwa na kitu cha Mungu, haipo. Wengine familia yao wana kipawa cha uimbaji kabisa, cha kimabao, lakini wana vitu pia vya kijamii. Wengine familia yao ni watu wafanyabiashara wazuri sana, wana kitu cha biashara, hahitaji kusomewa. Wengine ni wakulima wazuri, hahitaji kuhangaika, kiko ndani. Lakini cheki maisha wanaoishi, cheki mambo wanaoyapitia, unakuja kugundua kuna kibali kimekosekana. Mungu ameweka kitu ndani kwenye hiyo familia, lakini kuna kibali kimekosekana. Mwingine hajanielewa bado. Unamfahamu baba yake Gideon alikuwa anaitwa nani? I'm sorry. Baba yake Gideon alikuwa anaitwa nani? Yoash. Mungu akubariki sana, watu hawajui. Baba yake Gideon. Nani alijua kama kwenye familia ya Gideon kuna kiongozi wa kitaifa na mwamuzi? Nani alijua? Kumbuka taifa linapita mahali pagumu saa hiyo. Watu wanaficha mpaka ngano. Familia ya Gideon ndio ilikuwa maskini sana. Alafu giza limefunika ile familia, kuna madhabahu za miungu. Na baba yake ndio msimamizi wa hiyo madhabahu. Lakini ndani ya giza hilo hilo kuna mtu Mungu amemchagua kwa ajili ya kuja kuinua ile familia na taifa zima. Na alikuwa ni Gideon. Unasema mwalimu, unaongea kitu gani? Sikiliza, familia yako inaweza ikawa na kitu kizuri. Na bahati mbaya watu wengi wanajifunza mafundisho ya kuliona giza tu kwenye familia, hawaoni baraka iliyojificha kwenye familia.
Na ndio sababu watu wanawekeza nguvu nyingi za kushughulika na giza peke yake, lakini hawajui ni kitu gani Mungu ameweka kwenye familia. Hawajui ni kitu gani. Sasa usipojua na wewe, nani atakayejua sasa? Usipofahamu wewe, nani atakayefahamu? Hawajui ni kitu gani Mungu ameweka, na hawajui vita inayopiganwa juu ya kitu ambacho Mungu ameweka, na hawajui baraka zilizozuiliwa, baraka ya familia iliyozuiliwa. Ndio maana usijaribu kuchukia ukoo wako, hata kama ni mbaya, hata kama wanakufanyia vituko, kwa sababu kuna baraka ndani ya ile familia ambayo hakuna mtu amewahi kukutana nayo. Inawezekana wewe ndiye Mungu amekuandaa kwa ajili ya hiyo baraka ya familia. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaposikia nguvu ya kibali, nataka ulijue hili. Wewe unafikiri kila magonjwa ambayo familia zinapitia ni magonjwa ya kawaida? Mengine ni ajenda tu ya kuzofisha hiyo familia. Isiwaze juu ya mambo mema, iwaze tu juu ya ubaya ulioko kwenye familia. Unasikia, mwalimu, familia yangu wananiloga sana, ni vingunge, wachawi. Jonaga mapepo mengine yakikemewa, watu wakisikia anasema ni shangazi yake, shangazi yake. Na wanawaambia wahudumu, ukisikia pepo linasema shangazi yake, mmemwombea akafunguliwa, msisubutu kumwambia shangazi yake. Unaliaminije pepo kama limedanganya je? Na hata kama linasema kitu ambacho kipo, kwa nini liseme? Lina ajenda yake. Kwa nini mnaangukia kwenye ajenda yake? Shangazi yake, mama yake mdogo. Na watu wanatega na masikio hivi. Sasa tunampiga huyo shangazi. Huyu binti akiamka, mkimwambia shangazi yako, anaondoka na uchungu pale. Ataichukia mashangazi wote kwenye ule ukoo. Kiroho hajasaidiwa, ila mumemharibu nafsi yake. Ndio maana saa nyingine tunawaambiaga hata watumishi, hata kama unaona kitu kwa mtu, huwezi kusema kila kitu. Wewe unaona huyu mtu amefungwa na aliyetengeneza huo mtandao ni ndugu yake au ni mume wake, unaanza kusema ninamuona mume wako akiwa anachukua nguo yako ya ndani akapeleka mahali fulani, alafu akafunga kifungo fulani. Nilikuwa namuombea mama mmoja amefungwa sana, alafu Roho Mtakatifu akawa ananiambia juu ya namna ambavyo mama mkwe wake alichukua ile nguo, alafu mama mkwe wake akamuua mpaka mtoto wake wa kumzaa, ili tu huyu mwanamke asiwe na ndoa. Anasikia wivu, mimi sijawahi kuwa na ndoa, kwa nini huyu binti ambaye amelelewa kule anakuwa na ndoa, tena ndoa ya mtoto wangu wa kuzaa? Akamuua mtoto wake kichawi, alafu akamfunga na huyu dada hata atakako kuja kuolewa asije akazaa. Sasa angalia, unayaona hayo, alafu hao watu wana mahusiano vizuri na mama mkwe wake, unaanza kumwambia namuona mama mkwe wako. Ukitoka hapo utaona utatokaje? Yaani ukitoka hapa, hata kama nimekuombea umefunguka, ukitoka hapa unatokaje? Utaenda kumsalimiaje mama mkwe wako? Unazalisha kitu kigumu sana. Ndio maana saa nyingine tunawafundisha hadi waombezi, sio kila kitu lazima useme. Mbona Yesu hakusema? Mmefuatilia Yesu akiwa anaombea watu, alisema? Vingine alisema pepo funga kinywa, ondoka. Hakutaka hata kusikiliza mapepo yanaongea nini. Kwa nini sisi tunapenda umbea wa mapepo? Tazame jirani yako, mwambie wewe ni mmoja wapo au ni mwingine. Mwambie uache kuanzia leo katika jina la Yesu. Nakwambia haya kwa sababu nimeona binti yangu mmoja ana kazi nzuri, amefanikiwa. Alienda kuombewa mahali fulani, akaambiwa mama yako wa kambo alitamka maneno haya na haya na haya, hutakuja kuolewa wala kuzaa. Kwa kila akienda kwa mtumishi anasema kuna maneno mama yangu wa kambo mchawi, naomba uniombee afunguke, nifunguliwe. Alafu siku moja wakati namuombea akasema mimi nina roho ya usingizi. Nikamwambia nani alikwambia una roho ya usingizi?
Sema kwa sababu nalala sana. Na mtumishi mmoja aliniambia nina roho ya mimi. Nikikwambia una roho ya usingizi sikusaidii. Hata nikikuombea hapa ukitoka utabaki kwa akilini mimi nina roho ya hujafunguka. Nyewe waombezi mlioko hapa mmenielewa ninachosema? Mmenielewa ninachosema? Fuatilia mitume walifanyeje, fuatilia Yesu alifanyeje. Usiongeze kitu ambacho hakiko kwa Yesu wala kwa mitume. Mnanisikia au nimewakwaza? Kitu mnachofanya ni kizuri. Kuombea watu ni vizuri. Kukemea mapepo ni vizuri. Tena Biblia inasema kila aminie na ishara hizi zitaambatana naye. Ataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Atakemea pepo, si ndio? Atatoa pepo kwa jina la Yesu. Ataongea lugha mpya. Sasa hicho kitu ni kizuri, lakini tunakitumia vibaya. Acheni kukitumia vibaya. Hata ukisikia pepo linaongea, hata ukimwona mtu Mungu anakuonyesha, usimwambie. Kuna vitu tu vya kumwambia, unamwambia opposite. Nini anatakiwa afanye? Kuanzia leo chukua tahadhari hii, fanya hivi. Unapoenda kukutana na ndugu zako jiombee hivi. Kumbe umejua kabisa mlango unaotumika kumtesa ni ndugu zake, lakini hujamwambia. Hivi unajua kwa nini watu wenye uelewa na watu wenye vyeo hawapendagi kwenda kuombewa sana? Unajua kwa nini? Kwa sababu ya hizi issues. Atafika pale unajua kabisa haya mabaraka kayapata kwa mchepuko. Kayapata kwa mchepuko. Kaja na mke wake pale, unamuombea na unaona kabisa ile siku alipolala na mchepuko gesti ndipo shida hii iliingia. Alafu yuko na mke wake hapa, unaanza, Bwana ananiambia ile siku ulienda guest ukalala na mchepuko, pana ndoa hapo. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Mnanielewa watu wa Mungu? Kwa nini nakufundisha hivi? Kuna vitu vingi umeambiwa na vimekaa ndani na vinakuzuia wewe mwenyewe. Ndio maana kabla sijaendelea mbele nimeona nikueleze haya, kwa sababu tukianza maombi hapa mambo ya namna hiyo yakitokea, hata ukimsikiliza mtu anaongea, lile ni pepo. Usiende kusambaza huko mtaani. Nasikia mtu anakuambia nilikula nyama ya mtu fulani, nasema yani yule mdada msimuone vile anasali pale kanisani, anakulaga nyama za watu. Utakufa kiroho. Naambia jirani yako utakufa kiroho. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Yale ni mapepo, sema mapepo. Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 30 na ngapi? 35. Mimi nakusomea mistari michache. Nakusomea mistari michache. Nakusomea mstari wa kwanza, nakuja kukusomea mstari wa 7 mpaka ule wa 10, alafu takusomea mstari wa 11 mpaka ule wa 15 au mpaka wa 16. Alafu nitaruka nitakusomea mstari wa 22. Alafu nitaruka nitakusomea mstari wa 25 mpaka ule wa 26 au wa 28. Alafu nitaruka nitakusomea mstari wa 34. Aya, angalia maandiko yanavyosema. Ila wewe kasome yote. Maandiko yanasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Sema mbele za macho ya Bwana. Hii inamaanisha nini? Uweponi kwa Bwana. Una mahusiano na Mungu alafu unafanya uovu mbele ya macho yake. Wakafanya uovu mbele ya macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyokuwa milimani na hayo mapango na hizo ngome. Mstari wa 7.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoash Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Mstari wa 22. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Amen. Bwana asifiwe. Sasa angalia, hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa. Mstari wa 28. Na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoash ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoash, mlete mwanao afe. Sema, mlete mwanao afe. Sema tena, mlete mwanao afe. Usisahau hilo jambo. Sasa angalia, wakati huo huo, mstari wa 32, basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Mstari wa 33, wakati huo wa Midiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde la Yezreeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri wakalikutanika na kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase yote, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na kwa Zabulon na kwa Naftali, nao wakakwea ili kumlaki. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwalimu, nataka kuongea nini? Nguvu ya kibali cha familia na chako binafsi Inaweza kuzuiliwa. Kwenye Waamuzi anaonyesha mambo matatu. Jambo la kwanza, maovu waliotenda wengine hata kama wewe hukutenda. Narudia tena, maovu waliotenda wengine hata kama wewe hukufanya nini? Hukutenda. Maovu waliotenda wengine yanaweza kuharibu au yakazuia nguvu ya kibali. Umewahi kusikia saa nyingine kuna mtu mzuri kabisa kwenye kwaya, lakini na yeye anaambiwa maneno mabaya kwa sababu kwaya miongoni mwao wamefanya mabaya. Kwa hiyo watu wote hata wasio na hatia nao wanafanya nini? Wanasemwa vibaya. Lakini unagundua kuna uovu ambao wengine wamefanya unaweza kukuondolea kibali au ukazuia kibali chako. Mtu mwingine amefanya, lakini wewe ukazuiliwa kibali. Kumbuka hiki kibali kinatoka kwa Mungu na Mungu hapendi uovu. Haleluya, watu wa Mungu. Israeli wamefanya makosa, wamefanya dhambi. Mungu akaachilia mapigo. Miaka 7 wateseke, waikae katika hali ya umateka na mateso. Miaka 7. Na bahati mbaya hakuna aliyejua. Walipomlilia Bwana, akaja nabii akawaambia, Mungu aliwaambia, lakini hamkusikia, hamkutii sauti yake. Alisema hizo nchi ninazowapa msiiche miungu, msiabudu miungu ya Waamori. Lakini ninyi hamkusikia, mkajisahau, mkaanza kuabudu. Leo tunasema unatumia hekima namna ya kuishi na watu. Ndio lugha tunatumia. Unajua unatakiwa utumie hekima. Kwa hiyo unatakiwa ushushe viwango vya kiroho ili uendane na watu, uendane na mifumo. Kama ni wachungaji wanakuambia unajua mifumo yetu hairuhusu sana wewe hivi. Tuliwahi kwenda kanisa moja tunaomba sana, yule mchungaji akasema punguzeni maombi. Punguzeni maombi. Fikiria ni mchungaji akasema punguzeni nini? Maombi yamekuwa mengi, punguzeni maombi. Sasa usije ukafikiri ni nini kinatokea. Mifumo. Sasa hawakusikia. Hasa wakati huu malaika wa Bwana akamtokea Gideon. Sema akamtokea Gideon. Alafu angalia malaika anavyompa salamu Gideon. Bwana yu pamoja nawe Bwana yu pamoja nawe shujaa. Maana yake malaika anamwambia Gideon, utambulisho ambao tunao sisi mbinguni, wewe ni shujaa. Gideon duniani anaishi maisha gani? Ya kimaskini. Maisha gani? Jamaa yake yote maskini. Familia yake ndio walio maskini zaidi. Alafu yeye mwenyewe ni mdogo. Anaishi maisha ya kimaskini, lakini mbinguni wanamuona nani? Shujaa. Kwa hiyo usio unalizika na utambulisho ambao dunia imekupa. Tafuta utambulisho ambao mbingu zimekupa. Na moja ya kazi ya nguvu ya kibali ni kufunua kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ambako mbinguni walijua ndio maisha yako wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana vita ya kibali ni kubwa, kwa sababu maroho na adui wanajua kwamba kibali kina tabia ya kufunua ule utambulisho wa mtu. Kumbuka moja ya lengo la kongamano hili ni kutambulishwa na Bwana kwenye majira mapya. Lakini unatumia nini? Nguvu ya kibali. Hasa angalia, Gideon mbinguni ana kibali kama shujaa na anatambulikana kama shujaa. Duniani anaishi maisha ya kuficha ngano. Yeye ndio mfanyakazi wa pale nyumbani. Duniani anaishi maisha ya kimaskini, lakini mbinguni wanaona bonge la kiongozi, mbinguni wanaona bonge la shujaa, mbinguni wanaona mwokozi wa Israeli. Umewahi kujiuliza, mbinguni wanaona mwokozi wa familia yako, mbinguni wanaona mwokozi wa kabila lako, mbinguni wanaona huyu ndiye aliyesubiriwa kwenye nchi hii, kwamba siku akipata nafasi apitishe kitu cha ufalme. Lakini duniani hata nchi, mifumo ya nchi haikutambui. Mbinguni wanaona huyu ndiye aliyeletwa kwenye kanisa letu ili Kupitia yeye kanisa lipokee uamsho, ili kupitia yeye watu waamke, ili kupitia yeye watu wafunguliwe. Lakini duniani unaishi kitu kingine. Malaika akamwambia, wakati Gideon amejibu, yako wapi matendo makuu ya Bwana ambayo baba zetu walitusimulia? Kwa lugha nyingine, alikuwa na neno, alikuwa na neno kabisa la Mungu, na anajua kilichoandikwa kwenye neno, na alivyosimuliwa ameshika. Alafu malaika akafurahi akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli. Sasa angalia, mbinguni wanaona uwezo, duniani Gideon mwenyewe anajiona hohehahe. Muulize jirani yako, unajua hohehahe? Mtu asiye na mbele. Lakini mbinguni wanaona uwezo mkubwa ndani ya Gideon. Mbinguni wanaona vipawa na karama kwa mama mmoja ni mzee, lakini ndani yake wanaona hekima ya kusaidia vizazi, wanaona nguvu za Mungu, wanaona lango la baraka kwamba kupitia huyu mwanamke vizazi vilivyoko na vitakavyokuja vitabarikiwa. Lakini huyu mwanamke ambaye mbinguni wanaona baraka, huku duniani katekwa, anatafuta msaada wa maombi. Sasa kitu gani kinazuia? Cha kwanza utaona hapa, uovu wa taifa ulimzuia Gideon, lakini uovu wa familia nao ukamzuia nani? Gideon. Lakini jambo baya zaidi ambalo Mungu analisema kwenye hii Biblia, kulikuwa na madhabahu. Sema madhabahu, sema madhabahu, sema madhabahu. Watu wa Mungu, madhabahu ni station. Madhabahu ni lango la kiroho linalopitisha vitu vya kiroho kuja mwilini na vitu vya mwilini kuingia kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu ni mahali pa makutano kati ya roho na ubinadamu. Madhabahu ni mahali pa makutano, watu wa Mungu. Madhabahu ni lango la kiroho. Ndio maana mahali pa madhabahu panashuka ufunuo, panashuka vitu vya kiroho, panashuka maisha ya watu mahali pa madhabahu. Ndio maana mtu akicheza na madhabahu anacheza na maisha yake, anazuia lango kubwa sana. Ndio maana watu wote kwenye Biblia na hata watu wasiomjua Mungu, moja ya kitu kinachowapa ujasiri hapa mjini ni madhabahu zao. Madhabahu zao. Wana uhakika na malango walioyafungua ya kiroho yanayopitisha nguvu kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Ndio maana unakuta mtu ameingia ofisini jasiri kweli, akiwatazama hivi mpaka wote mnafyata mkia, mnasema amekuja. Alafu utisho alionao unafikiri ni utisho wa kiroho, kumbe madhabahu za giza, katoka kuloga. Wakati sisi tukikaa vizuri na Mungu, tuna utisho ambao hata miungu yenyewe ikiambiwa pambana na Jackson, pambana na yule mama, inafyata mkia. Iliambiwa miungu hii walipotaka kumpiga afe, baba yake akasema kama Baali ni Mungu, Gideon amevunja madhabahu yake, basi huyu Baali ainuke ajitetee kwa nafsi yake, amuue Gideon. Ile miungu ilinyenyuka. Nakuuliza, ilinyenyuka? Nakuuliza swali, ilinyenyuka? Ilinyamaza kimya. Mwalimu, kwa nini ilinyamaza kimya? Angalia, Gideon amejenga madhabahu ya kwanza, mahusiano ya kwanza ya kiroho. Mungu akaongea naye akamwambia Gideon, pamoja na kwamba nimekuambia hizi habari kwamba nitakuwa pamoja nawe, utawapiga watu kama mtu mmoja, lakini sikiliza bwana mdogo, kwenye nyumba ya baba yako kuna madhabahu. Sasa mimi siwezi kuingia wakati kuna lango lingine limefunguliwa kwenye hiyo familia, na hilo lango sio la kawaida, Ni lango linalosababisha nchi nzima iwe kwenye umateka. Sasa kama unataka mimi niingie nikuinue wewe uweze kuwasaidia watu wako, jambo la kwanza kaiangushe ile madhabahu, vunja ile madhabahu na uweke, na ukivunja ukipangusha mpaka chini, uinue madhabahu yangu. Maana yake utakuwa umefungua lango la kiroho la mimi kupita, utakuwa umenitengenezea station ya mimi kutua kwenye familia, ya mimi kutua kwenye taifa, ya mimi kutua kwenye maisha yako, ya mimi kutua kwenye utumishi wako, ya mimi kutua kwa watoto wako, ya mimi kutua kwenye kipawa chako, ya mimi kutua kanisani kwako, ya mimi kutua kwenye ukoo wako, ya mimi kutua kwenye huduma, ya mimi kutua mahali ulipo, ya mimi kutua kwenye mji wako, ya mimi kutua kwenye mtaa wako. Gideon akasema, bwana mkubwa mzee, nimeipata hii. Akasema sasa wataniua hawa watu, sababu bado sijaangusha hiyo. Natafuta marafiki usiku usiku, tunabomoa usiku usiku. Wakaenda wakabomoa kimaelekezo. Kumbe unajua kuna aina ya madhabahu ukimwinulia Mungu na kwa njia ya sadaka inafungua lango la maelekezo kwenye maisha yako. Kuna vitu unahitaji maelekezo ili uweze kuvuka. Unakumbuka alipoangusha ile madhabahu, mji mzima ukataaluki. Ndio mtu unasikia anakuambia, mwalimu, ndugu zangu wote wananichukia kwa sababu kuna kitu umegusa cha kifamilia. Unataka kuvunja zile roho, unasema ni ndugu zako wanakuchukia, kumbe ni roho zinazotawala kwenye maisha ya ndugu zako ndio zinazokasirika. Kwa nini umevunja vitu vyao? Ukiona wamekukasirikia, kazia hapo buti, mwambie mambo sasa yamebadilika. Kwa kuwa wamekasirika, kuna kitu kimeguswa. Sasa na mimi nakazia hapa hapa. We Mungu wewe, jifunue kwa viwango ambavyo kwenye familia hii hakuna mtu aliwahi kushuhudia. Ukijifunua wewe, hawa wote watapiga goti. Hawa wote hawa wepesi watapiga goti. Jifunue Bwana. Unanielewa mtu wa Mungu? Unakazia hapo. Sasa wengine akishaona familia imereact, anaanza kusema yani wamenikataa, nina roho ya kukataliwa. Sio roho ya kukataliwa, kuna lango la kibali unalifungulia ambalo halijawahi kuwepo kwenye familia. Familia imekuwa mateka. Sasa wewe unapofungua lango la kibali, vile vilivyotangulia, misingi iliyotangulia kwenye familia inakasirika. Ndio maana hata kanisani unaweza kukuta mtu anakasirikiwa, sio kwa sababu ni mbaya, kwa sababu kuna vitu katikisa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wamekaa hapo, kazi yao ni kuzuia kazi ya Mungu, ni kuzuia vitu vya Mungu. Sasa kuna mmoja akajitokeza kasema, iwe mvua iwe usiku, madhabahu ninapoabudu mimi lazima ikawe sawa, ikae sawa na Bwana. Chochote ambacho si cha Mungu lazima king'olewe, cha Mungu kipate kukaa. Ghafla anashangaa na kasirikiwa. Wengine wanaenda hadi kwa mchungaji wanasema, huyu mtu hatumuelewi bwana, hatumuelewi bwana. Mchungaji anasema, mbona ndio mtu mzuri huyu, kwa nini hawamuelewi? Kwa sababu kagusa. Waefeso 2 mstari wa 2. Kuna roho zinaitwa roho za kifalume. Unaelewa kazi ya roho za kifalume? Kazi yake ni kudhibiti tabia. Roho za kifalume, mfalme wa anga. Hizi roho za kifalume zinazokaa kwenye anga, achana na kwenye ardhi. Shetani anapokaa kwenye anga la kiroho, anachotafuta ni kudhibiti tabia. Ndio unashangaa mnafanana tabia wote. Kwa mfano ukikuta kwaya nzima mmegeuka mmekuwa waongo wote, ujue mmeingiliwa. Yaani unajikuta mkijaribu kutathmini unasema mama fulani alikuwa mlokole mzuri lakini naye anadanganya. Mama fulani tulikuwa tunamtegemea tuongoze naye anatudanganya. Mama, unashiuliza mbona wote tumekuwa waongo? Ujue kuna hii roho inaitwa roho ya kifalme inayokaa kwenye anga za kiroho. Kazi yake ni kudhibiti tabia na kuweka sheria ambayo inawabana mfanane. Kwa hiyo kwenye kila anga la kiroho ziko roho za namna hiyo. Ndio maana vita yetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Yesu alimaliza yote Kalvari. Hayo maonezi lazima tuyashushe chini. Hizo falme lazima ziangushwe chini.
Hizo sheria lazima zivunjwe. Hizo kanuni lazima ziharibiwe. Vitu vilivyokaa mahali pa juu lazima vishushwe ili Mungu ainuliwe kwenye maisha yako. Unanisikia ninachosema? Sasa fuatana na mimi maombi haya. Usimwangalie jirani yako, ona kama vile uko peke yako na Mungu. Maombi haya kwa akina mama yamebeba hatima mpaka ya vizazi vyenu. Maombi haya wengine yamebeba hatima ya vitu ambavyo shetani amevifukia kwenye familia. Mungu akufanye kuwa baraka wewe. Hata kama umri umeenda, Mungu akufanye kuwa baraka. Hata kama ni kijana, Mungu akufanye kuwa baraka. Wewe uwe lango litakalopitisha nguvu ya kufunua kibali ambacho kilifunikwa kwenye familia. Nasema wewe uwe lango katika jina la Yesu. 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 My Lord, my Lord. Najua nasikia moto ndani yangu saa hii kabisa. Nasikia moto. Nasikia moto ndani yangu kabisa. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Hizo falme leo hii lazima ziachie hatima. Lazima ziachie maisha yako. Lazima zikuondokee kwenye njia kabisa. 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 Hata kama nguvu zimekuishia, utaenda kulala, utapata nguvu tena kesho. Kwa hiyo usiogope, omba kama vile hutaomba. Maombi ya kiagano tunayafanya kesho na maombi ya ujazo kwa ajili ya Roho Mtakatifu ili kibali kifunuke. Lakini saa hii tunashughulika na mazuio ya kimadhabahu yaliyosimama kwenye familia, kwenye miji, kwenye mitaa, kwenye watu tunaowaamini na tumewaweka karibu. Kama yuko mtu ana madhabahu inayokukwamisha, moto unamwakia saa hii tunapoomba. Moto unamwakia saa hii. Kuna watu wana madhabahu hata hutakaa wajue, lakini madhabahu zilizoko ndani yao zinatumika kukukwamisha, kuondoa mvuto wako, kuondoa kibali. Lakini saa hii tunapoenda kuomba, hata kama umewaamini na wanakaa na wewe, hizo madhabahu zilizoko ndani yao zinaenda kuanguka, zinaenda kushika moto. Kuna watu wataanza kukukimbia, kuna watu wataanza kuondoka. Usishtuke, ujue kimewaka, kimewaka. Na mimi nataka kiwake, kiwake. Na mimi nataka kiwake. Hao waliopandwa na shetani ili kuwazuia kwenye maisha yako, nataka jioni ya leo kiwake. Ndiyo maana tumefunga. Nataka mbingu zinyeshe mvua ya moto. Nataka nione nuru ikitokeza. Nataka nione uwezo ukimwagika kama mvua ya masika kwenye familia. Mandarabas. Mandorobos. Na usihangaike na jirani yako, wahudumu watahangaika. Yaani fungua moyo wako kabisa, kasirika watu wa Mungu. Wewe sio wa kuzuiliwa wewe. Wewe ni kizazi cha ufalme. Wewe ni uzao wa kiagano. Wewe ni uzao wa Mungu aliye hai. Wewe ni taifa teule. Wewe ni miliki ya Mungu mkuu. Baba yako anaitwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Wewe sio wa kuzuiliwa. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Wewe sio wa kuzuiliwa. Wewe ni kizazi cha ufalme wa Mungu aliye hai. Ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme usioweza kutingishwa. Mamlaka yake ni ya juu sana. Hakuna falme zenye nguvu kuliko ufalme wa Mungu. Hakuna uchawi wenye nguvu mbele ya Roho Mtakatifu. Hakuna giza lenye nguvu mbele ya nuru ya Kristo. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Iko nuru ya Kristo jioni ya leo ambayo itapenya kwenye maisha yako. Fuatana na mimi maombi haya. Sema, e Mungu uliye hai. Sema, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa jioni ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa kibali chako. Nimeelewa jioni ya leo, mimi ni uzao wako. Mimi ni miliki yako. Mimi ni taifa lako. Mimi ni uzao wa kifalme. Kuna maisha, e Bwana, Hayo maisha ya kuzuiliwa, hayo maisha ya giza hayatakiwi kabisa kwenye maisha yangu wala kwa familia yangu, maana neno lako linasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nami nimepokea neno lako. Mungu uliyemsaidia Gideon, Mungu uliyemsaidia Gideon, ndiye Mungu wangu leo, ndiye Mungu wangu leo, ndiye Mungu wangu leo, ndiye Mungu wangu leo. Jioni ya leo ninaomba rehema juu ya uovu wowote wa kitaifa, wa familia, wa mahali ninapoishi, wa mahali ninapoabudu. Uovu wowote uliofungua mlango wa roho za miungu, wa roho za giza kutawala maisha yangu, wa roho za falme kupambana na mimi na kunizuia kiroho na kiuchumi, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, huo uovu, hayo makosa yaondolewe, yaondolewe kwenye hiyo familia kwa damu ya Yesu, kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa za yule adui, wala hakuna litakalonizuru. Jioni ya leo, jioni ya leo ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya jina la Yesu. Enyi roho za kifalme, enyi roho za kichawi, enyi roho za kiajenti, enyi roho za wakuu wa giza kwenye anga hili la Forest, kwenye anga hili la mkoa wa Mbeya, la mkoa wa Mbeya, kwa damu ya Yesu, roho za kifalme, roho za kifalme mnaotawala kwenye anga, mnaotawala kwenye ardhi, jioni ya leo, jioni ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia sasa hamna nafasi. Ninaondoa uhalali wenu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaondoa uhalali wenu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu. Enyi roho za kifalme mnaotawala kwenye familia na mnazimisha kibali cha Mungu kwenye familia, jioni ya leo ninawaangusha, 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 ninawaangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kwenye familia, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye uchumi wangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu ya kiroho, toka kwenye maisha yangu ya kihuduma. Enyi wakuu wa giza, ninawaangusha jioni ya leo. Achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia familia yangu, achia afya yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hizo roho za machoka, hizo roho za wachawi, hizo roho za kiganga, sasa achia, Jioni ya leo ninakuangusha, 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 ninakubomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Wengine unasikia tumbo linauma, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Yes, fungua kinywa chako. Hizo madhabahu zilizojengwa kwenye afya yako, zilizojengwa kwenye uchumi wako, madhabahu za kichawi ninaziangusha leo, ninaziangusha leo. Sikia enyi madhabahu, sikia enyi madhabahu, mnabomolewa leo, mnaachia hiyo nafsi, mnaachia hiyo familia, mnaachia hao watoto, mnaachia hiyo ndoa, mnaachia hiyo familia. Yes, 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 yes. Washa moto, omba, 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 omba. Ndio tunaanza, omba, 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 omba. Piga hizo madhabahu zilizofungulia roho ya umaskini, roho ya ukahaba kwenye familia, roho ya uzinzi. Vunja, vunja.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaziangusha kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ambayo umetupa na kwa uweza ambao umetupa jioni ya leo. Kila mamlaka zilizokuwa zimeachiliwa juu yetu kwa ajili ya kuyaharibu maisha yetu, kwa ajili ya kuharibu familia zetu, kwa ajili ya kuharibu utumishi ambao umetupa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunatembea nyumba kwa nyumba, tunatembea mtaa kwa mtaa, tunatembea kwenye vijiji tunavyoishi, tunatembea kwenye malango ambayo tunaingilia na kutoka. Oh, tunaangusha kwa damu ya Yesu, tunaangusha katika ulimwengu wa roho, huo ufalme uliokaa juu yetu unaoamuru mambo mabaya. Oh, tunapasua jioni ya leo, tunaangusha kwa damu ya Yesu, tunaangusha katika ulimwengu wa roho, tunaangusha kwa jina la Yesu, tunaangusha kwa damu ya Yesu. Maeneo yoyote yale ambayo adui ametekesha, hiyo mitego ulimwengu wa roho, haijalishi kwenye madhabahu ambazo tunazipandia kila itwapo leo, haijalishi kwenye ardhi tunayoishi, Shandarabakoria, uko uweza wa Bwana, iko nguvu ya Bwana inayopita eneo lolote, nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, haijalishi popote walipofunga hatima zetu katika ulimwengu wa roho, kupitia miungu ya baba zetu, kupitia maagano ya baba zetu, kupitia sadaka ambazo walitoa wazazi wetu wakati tumezaliwa na wakati hatujazaliwa, walipotuunganisha kupitia vitovu vyetu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo mikataba tunaipasua, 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 tunaipasua ile mikataba ya kiganga, ile mikataba ya kichawi, leo tunaipasua. Zile tabia za asili, oh, zinapasuliwa jioni ya leo. Zimekosea njia, zimekosea njia katika ulimwengu wa roho. Sisi sio mateka, watoto wetu sio mateka. Rikondorobosaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaurarua uvuli wa kipepo uliowekezwa kwenye maisha yetu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunazipasua hizo roho, oh, tunaziangusha. Angusha kwa kumaanisha, mtumishi wa Bwana, kipo kitu cha kibingu ambacho kinafanyika jioni ya leo ambacho kitaandika historia vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, vizazi na vizazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwenye mikoa tunayotokea, kwenye wilaya tunazotokea, kwenye Vijiji tunavyokaa, haijalishi kuna machifu, haijalishi kuna mamwene, haijalishi kuna sheria iliyoandikwa ulimwengu wa roho, hiyo sheria inapanguliwa, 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 inapasuliwa, inapasuliwa. Ndio, oh, pasuka. Sheria ya mauti, sheria ya umaskini, sheria ya magonjwa, sheria ya kuchanganyikiwa kiufahamu inapasuliwa katika jina la Yesu. Iwe ni miungu ya baba yangu, iwe ni miungu ya mama yangu, iwe ni miungu ya wakina shangazi, yawe ni maroho leo yanateketezwa. Moto unapita, moto urao, moto urao, moto, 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 moto. Pitisha moto, pitisha moto ulimwengu wa roho. Maanisha kabisa, mtumishi wa Bwana, beba moto urao, pitisha kwenye hiyo madhabahu, pitisha kwenye hiyo madhabahu. Wametangaza ufiwe mapema, wametangaza mgane mapema, wametangaza uwe mjane mapema. Oh, hiyo sheria naipangua, ninaipangua, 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 ndio ninaipangua. Walinzi wanapigwa, makuhani wanapigwa, sheria inapanguliwa, madhabahu zinapasuliwa, ngome zinabomolewa. Oh, bomoka kwa jina Yesu, bomoka kwa jina Yesu, bomoka. Nasema na bomoa, zinapasuliwa leo, zinapasuliwa hizo madhabahu zilizofunga mabinti kwenye wilaya hii, kwenye mkoa wa Mbeya, kwa jina la Yesu, wasiwe wanaolewa kwa wakati, ninazipasua. Oh, pasuka, oh, pasuka ewe madhabahu leo, leo unapasuka, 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 unapasuka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, hayo majini yaliyokaa kwa hao mabinti leo yanachomoka. Toka, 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 toka chini, toka chia, ng'oka kwenye vitovu vyao, ng'oka kwenye matumbo yao, toka, toka chini, toka chini, toka chini, toka chini, toka, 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 bomoka chini, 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 chomoka, chomoka leo, chomoka leo, achia, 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 oh, achia maroho machafu yaliyokamata hatima zetu leo yanapigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Magonjwa ya moyo, penya magharibi, unapenya kaskazini, kwa jina, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya mwana kondoo.
Endelea kuomba, usiache.
Hebu omba mtumishi wa Bwana, usiwe na haraka ya kuondoka. Kuna faida gani ukaondoka pasipo kulisukuma kusudi la Bwana? Lisukume kwa kumaanisha ni mara hii tu Mungu amekupa neema, ni mara hii tu Mungu akekupa neema. Shughulikia mpaka uone raha nafsini mwako katika jina la Yesu aliye hai.
Endelea, endelea, usiache, ndio tunamalizia. Endelea kuomba, usiondoke mtu wa Mungu, tunamalizia. Endelea kuomba, sijasema utoe sadaka, usiondoke. Ndio tunamalizia sasa, ndio tunamalizia. Kila maisha ambayo hizo roho za majoka zimemeza zinatapika leo. Hii madhabahu inatapika, hiyo madhabahu inatapika. Nasema na hiyo madhabahu kwenye maisha yako, nasema na hiyo madhabahu inayosababisha magonjwa, nasema na hiyo madhabahu inayosababisha mateso. Fire in Jesus, fire in Jesus, fire in Jesus, fire in Jesus. Endelea, endelea, usiache, tunamalizia. Njoo mama, njoo. Endelea, ndio tunamalizia. Inua mikono yako, inua mikono yako juu. Endelea, ndio tunamalizia. In Jesus name. Nasema na hiyo madhabahu.
Endelea kuomba. Jesus. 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 Mshike kifuani, mshike kifuani. Jesus. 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 Endelea, ndio tunamaliza. Hii ni vita, usiogope. Video ni ya kuogopa. Jesus. Yes. Endelea, sogea. Weka mkono kifuani. Shika. Jesus. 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 Endelea kumwombea huyu mama. Jesus.
Yes. Kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo mama, kila madhabahu imeanguka. Hao wakuu wa giza wameanguka. Hakuna uchawi, hakuna uganga kwenye familia, kwenye maisha yako.
Fire Jesus. Mshike kifuani huyo mama. Yes.
Maisha yako yanatoka, maisha yako yanafunguka, maisha yako yanakuwa huru mama. Ninang'oa kila kilicholetwa na madhabahu kwenye maisha yake. Muombe zaidi, muombe zaidi huyu katibu. Hali ya uzito kwenye moyo wake. Shika mama hapo kifuani, shika kifuani, mwambie shika. Ninakiondoa hicho kifuniko, hakitakaa kwako wala kwenye maisha yako. In Jesus name. Huo uzito unaondoka mama, magonjwa na mateso vinaondoka. Yes, yes, yes. Muombe kidogo, muombe kidogo. Imekuwa mama yangu, mwamini Mungu, imekuwa kwenye maisha yako. In Jesus. Endelea, ndio tunamaliza. Kuna mmoja anaomba, anasikia kichwa kuuma. Usiache, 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 usiache. Mtumishi, niletee huyu binti wa pembeni. Usiache, usiache kuomba. Kuna lango linafunguka, niletee hapa. Usiache. Njoo binti yangu, njoo. Mwambie ashike tumboni kwake hapo hapo. Mwambie ashike tumboni kwake. Shika tumboni. Yes. Tazame tu. In Jesus name. In Jesus name. Ninyi roho mnanisikia? Ninyi roho mnanisikia? Kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo. Hakuna uganga wala uchawi. Hakuna madhabahu itakayosimama kwenye maisha ya binti huyu. Hayo mateso yanatawanyika, yanaondoka, yanaondoka. Mshike asianguke vibaya. Yanaondoka. Fire in Jesus. Fire in Jesus. Haya, funguka. Haya, funguka. Yes. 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 Hapo hapo. Yes, hapo hapo aliposhika. Yes. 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 Hapo hapo. Yes. Anachomolewa. Anachomolewa huyu binti. Anachomolewa. Jesus name. Endelea, endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea, usiache. Endelea. Nasikia kuna mtu anataka vichwa vya roho za majoka kwenye familia. Pasua hizo roho zinazokujia kwenye ndoto. Nasikia hili kitu ndani hapa saa hii. Pasua hizo roho. Pasua hizo roho. Pasua hizo roho zinazokuja kwenye, hizo ni roho kwa ajili ya kukuzuia. Pasua.
Jesus. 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 Jesus.
Yes mama. Kila madhabahu kwenye familia, kwenye uzao wako, madhabahu yoyote inayokwamisha maisha yako na kizazi chako inaanguka leo. Inaanguka leo. Imeanguka leo mama. In Jesus name. Pokea nguvu ya kuwa huru kabisa. Uwe huru nafsi katika damu ya Yesu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Kila madhabahu inayokwamisha maisha yako kuanzia hivi leo, kuanzia hivi leo imeangushwa. Nasema imeangushwa. Nasema imeangushwa. Hautakwama mahali wengine wamekwama. Kuanzia hivi hofu ya mauti inaondoka, hofu ya kushindwa inaondoka. Hiyo roho ya hofu toka. Yes. Toka. Yes. Toka roho ya hofu. Yes. Toka kwa jina la Yesu. Jesus. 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 Mshike vizuri. Jesus. Jesus. Hofu ya mauti inaondoka. Endelea, endelea kuomba, ndio tunamaliza. Hizo madhabahu zinazozuia usijazwe roho zinaondoka. Yes. Yes. Pasuka kwenye nafsi. Pasuka kwenye nafsi. Pasuka kwenye nafsi. Achia sasa. Achia sasa. Wewe madhabahu, achia sasa. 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 Yes. Shika vizuri asianguke. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Unakutoa kwenye hizo madhabahu, na kutoa kwenye hicho kifungo, na kutoa kwenye hiyo shida, na kutoa kwenye hayo mateso. Kuanzia leo, kuanzia leo. Bye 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 bye. Bye bye hayo mateso. Chomoka. Yes. Pokea hii neema. Pokea hii neema. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Shika sadaka yako, shika sadaka yako. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Amini imekuwa, amini imekuwa. Najua unawahi kuondoka, kumbuka kuandaa sadaka yako ya kiagano kesho. Tutakuwa na maombi mengi kesho. Wala usisahau. Na usichoke. Usiende kuna reaction. Kwenye ulimwengu wa roho kuna reaction. Inatokea. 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 Weka mkono wako kifuani. Sema kwa damu ya Yesu. Tamka kwa imani. Sema kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu imekwisha kuanguka. E Bwana, na kufungulia nafasi kwenye familia kimadhabahu jioni ya leo kupitia sadaka hii na sadaka ya damu ya Yesu, tunafungua lango jipya kwenye familia, kwenye familia, kwa damu ya Yesu. Pokea sadaka hii katika jina la Yesu. Njoo unakuja kutoa sasa. Kama umeshatoa usipate kama mwangaza. Usimtumikie Mungu bure. Funika macho yako. Usimtumikie Mungu bure. Mungu uliyemchagua akukumbuke sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia hivi ninavyosema, nafsi yako, nafsi kwa damu ya Yesu. Tazame binti, nitazame usoni. In the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu imekuwa mtumishi. In Jesus name.
Kuanzia tarehe ya leo, agano lolote kwenye maisha yako linapasuliwa, linavunjwa, linaondolewa. In Jesus. In Jesus. In Jesus. In Jesus. Mshike, mshike asidondoke. In Jesus. Mshike asidondoke. In Jesus. In Jesus. Fire in Jesus. Mshike kifuani. Nimesema mshike asidondoke.